Tutakapojirekebisha sisi wenyewe bila kuanza kutazama mwingine hajafanya jukumu lake, mbona mimi anataka nimheshimu lakini yeye hanipendi? Mbona watoto hao wanataka niwahudumie lakini hawaniheshimu? Utakapofanya jukumu lako, ukaacha kazi nyingine, mambo mengine, ukamwachia Mungu kwamba Mungu, wewe unataka nimheshimu mume wangu, mimi nitamheshimu, nitamuombea. Jukumu lake yeye ni kunipenda, anipende asinipende, mimi jukumu langu ni kumheshimu. Wewe baba utakapotambua kwamba jukumu langu mimi ni kumpenda mke wangu, kupenda watoto wangu, kuwahudumia. Haijalishi mazingira yakoje, hayo ni mawimbi, hayo ni majaribu, mimi nitasimama kufanya majukumu yangu bila kujali kwamba familia yangu ikoje. Mtoto utakaposimama ukasema wazazi wangu hata kama wako hivi na vile, ni kweli Mungu wasaidie, lakini mimi nitawaheshimu. Basi tutakuwa na familia imara. Tutakuwa na mianzo mipya tena ndani ya familia. Kila mmoja atakapotenda majukumu yake sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi familia zitakuwa zimesimama sawasawa sawasawa na neno linavyosema. Na kama familia zitasimama, kila mmoja atajua majukumu yake, jamii zetu pia zitakuwa sehemu salama.